Gilly Bonny Online TV.
Mussa Mwakisu Babu Cheche atuzungumzie kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya USM Alger ambao amepoteza kwenye ardhi ya nyumbani goli 2-1. Babu Cheche, mambo vipi?
Safi, vipi mambo?
Uishi kwema?
Kwema ndugu yangu.
Wananchi, licha kuwa na matumaini makubwa sana, ni kama ameyayuka ghafla hivi katika mchezo wao wa jana. Kwako ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo mzuri wa fainali kwa sababu timu zote mbili ziliingia na mikakati mizuri, kwa sababu Young Africans walijaribu kucheza mpira wao ule wa pasi nyingi nyingi na kujaribu kutegemea wachezaji wao wa pembeni Tuisila Kisinda, lakini pia Musonda pamoja na mchezaji wao wa katikati katika eneo la kushambulia Fiston Kalala Mayele, ambapo walijaribu kujitutumua, lakini USM Alger walijaribu kutengeneza mkakati mzuri katika eneo la kujilinda na kuwafyonza washambuliaji wa timu ya Yanga, ingawa tulishuhudia Mayele akiweza kufunga bao moja, ingawa USM Alger wakafunga mabao mawili. Kwa hiyo ni mchezo ulikuwa ni mzuri kwa sababu ni mchezo halisi wa fainali ndani ya uwanja, lakini pia nje ya uwanja mashabiki walijitokeza kwa wingi. Kwa hiyo ni moja kati ya fainali nzuri ambayo nimeshuhudia siku ya jana.
Kelele nyingi baada ya kupoteza mchezo ni mvua. Wanayanga wanahisi kama mvua imeenda kuwatoa kwenye timing. Kwako liliona hili?
Yeah, of course, hali ya uwanja kuwa na mvua, kutelezi wa hapa na pale uliwaathiri timu zote mbili, kwa sababu wachezaji wa Yanga walikuwa wakiteleza, wachezaji wa USM Alger walikuwa wakiteleza, ingawa USM Alger walikuwa wakicheza mipira mirefu mirefu, hawakuwa wenye kupiga sana pasi fupi fupi kama Young Africans, ambapo ukitazama kwenye takwimu Young Africans walikuwa wanaongoza kwa kumiliki mpira kwa asilimia 65 dhidi ya 35 za USM Alger. Kwa hiyo hicho kinakupa picha kwamba USM Alger walijaribu kucheza, lakini walicheza pasi ndefu tu kujaribu kutengeneza mashambulizi yao kutokana na mazingira ya uwanja.
Kocha Nabi amelalamika kusema kwamba hawakupata muda mzuri wa kujiandaa, ratiba ilikuwa imetight kwa upande wao, na ameomba wakati mwingine wanaosimamia hizi ratiba watizame namna kuzipa nafasi timu kwenye maandalizi ya mchezo kama hii. Unamuunga mkono kwa asilimia ngapi ama una comment gani juu ya kauli yake?
Nafikiri Mwalimu Nabi anatakiwa atambue kwamba yupo ndani ya klabu kubwa, klabu kama Young Africans ambayo inashiriki katika mashindano makubwa kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara na Azam Sports Federation. Kwa hiyo ukiwa na timu, ukiwa mwalimu wa timu kubwa, ratiba ya namna hii ni lazima utakutana nayo. Hebu fikiria Mamelodi Sundowns nchini Afrika Kusini, wao pia wamekutana na mazingira ya namna hii ya ratiba, lakini wanaweza kucheza Jumamosi then baadaye wanakuja kucheza tena Jumamosi inayofuata. Nafikiri Mwalimu Nabi labda anachojaribu kukizungumza ni kujaribu tu kupoza kile ambacho Young Africans walichokutana nacho. Sifikiri kama ana hoja kubwa katika swala hili, kwa sababu hizi ni ratiba ambazo zipo kwa timu yoyote kubwa ambayo inapigania mataji, wanakutana na ratiba ya namna hii. Sipendi sana kutolea mfano barani Ulaya, natolea mfano tu barani Afrika, mfano tu ligi ya Afrika Kusini, lakini pia ligi ya Misri. Timu zinacheza Jumamosi, baadaye Jumamosi ijayo wanakwenda kucheza. Kwa hiyo ni ratiba ya kawaida katika ushindani kwa timu kubwa, kwa sababu unakuwa katika mashindano mengi ambayo unashiriki, na kila mashindano ni lazima utataka kutoa. Cha umuhimu ni kuwa na kikosi kipana zaidi. Hicho ndio kitu cha msingi, kuwa na kikosi ambacho kina wachezaji bora wa 11 na bora ambao wanakuwa wanakaa benchi.
Watu wanahisi ile mechi ya Singida ndio iliyopelekea Yanga kuwatoa kwenye leli, ndio hicho ambacho nakizungumza na Nasreddine Nabi.
Nafikiri mechi ya Singida Yanga walibadilisha kikosi kwa asilimia kubwa sana. Wachezaji takribani 10 walibadilishwa. Ni Bakari Nondo Mwamnyeto peke yake ndiye ambaye aliyeshiriki katika mchezo ule dhidi ya Marumo, ingawa baadaye kipindi cha pili akaingia Fiston Mayele, akaingia Musonda, akaingia Dickson Job, akaingia Tuisila Kisinda, kwa sababu nilikuwepo pale Singida. Kwa hiyo sikuona labda tu uchovu labda wa safari, lakini ni mazingira ya kawaida katika mazingira ya kupigania taji, ni lazima utakutana na ratiba ngumu ya namna hii. Kwa hiyo ni swala tu ambalo lipo la kawaida katika ligi yoyote na katika nchi yoyote.
Nini ambacho unatamani Yanga wajifunze kwenye ule mchezo wa jana?
Nafikiri ni kupunguza makosa, kwa sababu jana ukitazama walikuwa pale walipokuwa hawana mpira, kuna kidogo kulikuwa na makosa kidogo katika eneo la ulinzi, kulikuwa hakuna Ile tight marking, kwa maana ya walikuwa wakiwaachia sana USM Alger wakitawala pale ambapo walipokuwa wakipata mipira, na ndio maana unaweza kuona walinzi wa Yanga walisumbuliwa vya kutosha. Hata bao lile la pili ni bao ambalo lilitokana kutokuwa makini kwa wachezaji wa Yanga kwa ujumla. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa na awareness ya mchezo, ingawa pia walikuwa nayo, lakini wazidishe zaidi kuelekea mechi ya marejeano, kwa sababu Young Africans wanapocheza ugenini wanakuwa ni timu tofauti, wanakuwa wametulia, wanatengeneza mashambulizi, wanatengeneza nafasi na wanazitumia nafasi. Kwa hiyo cha umuhimu ni kupunguza makosa pale ambapo wanapokuwa hawana mpira.
Stephane Aziz Ki ndio mtu ambaye alikuwa akilaumiwa mno na watu wakajiuliza kwa nini Nabi amemwacha mpaka dakika zote zile alizocheza.
Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaweza kukupa tukio bora kwa wakati wowote. Nafikiri Mwalimu Nabi alitakiwa kumpumzisha katika kipindi cha pili, na kitu ambacho baadaye alikuja kukifanya, kwa sababu Stephane Aziz Ki hakuwa na mchezo mzuri kwa sababu pia mazingira labda ya uwanja, lakini ni mchezaji ambaye ni mbunifu. Nafikiri Mwalimu Nabi alikuwa anafikiria ule ubora wake wa kubadilisha matokeo. Mfano kama mchezo dhidi ya Marumo aliweza kufunga bao wakati ambapo tayari alikuwa amepangwa kuweza kutolewa nje, na ukimwangalia Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana struggle kidogo katika performance, si yule ambaye aliyekuwa kule ASEC, ingawa hapa amekuwa na namba kubwa, amefunga mabao ya kutosha na kutoa kidogo assist, lakini si yule ambaye mimi nilimuona akiwa ASEC. Kwa hiyo ni msimu wake wa kwanza, ni mazingira yake ya kwanza nchini Tanzania, ni mtu ambaye anatakiwa kupewa muda, ingawa jana alistahili kutolewa ndani ya kipindi kile cha kwanza kwa maana ya mazingira jinsi yalivyo ya ule mchezo ulivyokuwa, lakini benchi la ufundi la Yanga linajua zaidi. Inawezekana Mwalimu Nabi kuna kitu alikiona, ndio maana akaamua kumwacha na kumtoa kipindi cha pili, na hata alivyomtoa Young Africans ikaanza kucheza vizuri. Kwa hiyo ni Stephane Aziz Ki ambaye ana struggle kidogo na ile performance yake ya ASEC. Kwa hiyo ni swala tu la kumpa muda, naamini kwamba anaweza kukaa sawa na kurejesha ile performance yake ya ASEC.
Pengo la Daktari Khalid Aucho ambaye amekuwa ni mtulivu sana eneo la katikati, uliliona kwa ukubwa gani?
Yeah, of course lilikuwepo pengo la Aziz Ki, I mean la Khalid Aucho kwa namna ambavyo alivyokuwa kwa sababu ya utulivu wake, ingawa bado Young Africans kuna michezo walicheza bila kuwa na Khalid Aucho na wakafanikiwa kushinda. Kwa hiyo ni pengo kwa maana ni mchezaji muhimu ambaye amekuwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Lilikuwepo utulivu ule wake wa kumiliki mpira katika eneo la kiungo, kuna muda kama vile ulikosekana. Kwa hiyo ni swala la benchi la ufundi kuweza kufanyia kazi, kwa sababu mechi ijayo pia ya nchini Algeria hatokuwepo. Nafikiri Mwalimu Nabi kuna kitu atakifanya ili kuweza kuepukana na ili pengo ambalo kiukweli kabisa liliweza kuwaathiri kwa kiasi fulani Young Africans, kwa sababu Khalidi ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Young Africans.
Namna ulivyoiona Yanga, unaipa nafasi ngapi huenda kufanya vizuri kule ugenini, licha ya kauli yako kusema kwamba Yanga akicheza ugenini wanakuwa ni watu wengine kabisa?
Ya, ni mechi ya bado ni mechi ya dakika 90 nyingine. Bado mimi nawapa 50% Young Africans na 50% USM Alger, kwa sababu chochote kinaweza kutokea, kwa sababu ukitazama mpira wa miguu umekuwa na matokeo ya ajabu. Inawezekana Young Africans wakaenda wakaanza kupata bao kule la mapema likawachanganya USM Alger, au USM Alger wakapata bao la mapema na kuwachanganya Young Africans. Kwa hiyo bado mimi nipo, mechi hii ipo asilimia kwa 50 kwa 50. Yanga wana nafasi na USM Alger wanayo nafasi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans ambao kuna wengine wameanza kukata tamaa, lakini wengine wanasema bado.
Ya, nafikiri waiunge mkono timu yao, kwa sababu bado kuna dakika 90 nyingine, kwa sababu hizi ni dakika 180 ambazo zinachezwa kwa maana ya nyumbani na ugenini. Kama USM Alger wameweza kufunga mabao mawili hapa, inawezekana pia Young Africans wakaweza kufunga mabao mengine kule, kwa maana ya kuweza kupata matokeo chanya dhidi ya USM Alger, na performance yao ugenini imekuwa ni nzuri, na ukitazama wamefungwa na Al Hilal, wamefungwa na US Monastir. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni Young Africans ambayo imekuwa ikicheza vizuri ugenini. Kwa hiyo bado mimi kwangu mimi naona mechi haijamalizika.
Cheche, asante kwa timu yako.
Asante sana.